Bana, mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukusogezea zile information zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni Novemba 27 ya mwaka 2024. Moja ya zoezi kubwa kabisa ambalo lilikuwa linafanyika siku ya leo ni uchaguzi serikali za mitaa, lakini kuna ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki siku ya leo. Mzee Modesta Timbisimila alikuwa ni miongoni mwa wagombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye mpaka muda huu ninavyozungumza ametangulia mbele za haki. Tunao ndugu zake wa karibu kabisa watakwenda kutueleza nini kilitokea. Kaka, heshima yako.
Asante sana, heshima yako na wewe pia.
Asante sana. Habari ya siku ya leo ya uchaguzi?
Habari ya siku ya leo ya uchaguzi ni nzuri na ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu mimi ni mwenyekiti. Kwanza majina naitwa Edison Tadeo Byarugaba. Ni mwenyekiti wa tawi la Urongoni A wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumekutwa na msiba wa mgombea mwenzetu. Kama mwanachama wangu wa tawi la Urongoni A, mimi binafsi nimesikitika sana, na ni kwa sababu ya labda purukushani za uchaguzi, kwa sababu amepata hii shida akiwa kwenye kituo cha uchaguzi.
Sawa, mengi yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii. Siku zote linapotokea tatizo kama hili, maneno yanakuwa mengi sana. Wewe kama mtu ambaye ulikuwepo eneo la tukio, chanzo cha kifo chake ni nini hasa?
Kwa ufupi, chanzo cha kifo chake ni pressure kwa sababu alipofika kwenye kituo cha uchaguzi, kwanza polisi walikuwa wamemzuia asiingie kwenye kituo cha uchaguzi. Walipokuwa wamemzuia polisi, akaanza kudoubt kidogo kwamba kwa nini mnanizuia nisiingie kwenye kituo cha uchaguzi wakati mimi mwenyewe ni mgombea alafu ni wakala, na kanuni hazimzuii kwamba akiwa mgombea asiwe wakala. Pale ndio tatizo lilipoanzia, alipoanza kuzuiliwa uzuri na hiki kituo kilipo cha upigaji wa kura na nyumbani kwangu sio mbali. Nilikuwa nimefika muda huo nikakuta ana purukushani kidogo, nikamwambia labda ampigie mwenyekiti, mgombea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo aje ili aweze kutuliza hiyo tafrani, na yeye akawa amebaki nje, na yeye akawa anahisi anachotendewa sio haki. Na mzee alikuwa anasumbuliwa na pressure, afikiri alikuwa amepandwa na hasira, akawa amekaa pembeni, akampigia mgombea mwenyekiti. Alipofika pale mgombea mwenyekiti wakawa wameshuruhisha lile jambo likawa limeisha, lakini akawa hajapata idadi ya wapiga kura wanapaswa kupiga kura kwenye kile kituo ambacho anapaswa kusimamia yeye kama mgombea na kama wakala ni wangapi. Ikabidi atoke nje tena kutafuta namba ya wapiga kura ni wangapi. Kipindi anachukua zile namba za wapiga kura ni wangapi, polisi wakamzuia tena kuingia ndani. Pale ndio akawa amepandwa na pressure nafikiri, kwa sababu siwezi kujua, labda walisukumizana kwa sababu walikuwa wanasukumizana na nini na nini, na mzee alikuwa tayari alishakasirika. Ndio hivyo ndicho kilichotokea kwa mwanzoni hapa.
Sawa, wewe ulibahatika kumkuta akiwa katika hali mbaya ama ulikuta tayari ameshapoteza maisha?
Mzee nilimkuta yuko kwenye hali mbaya kwa sababu alikuwa amekaa chini. Mimi nilimkuta amekalishwa chini na watu wengi wamemzunguka. Bahati nzuri akawa ameniambia nisiwe na shida, niendelee kutafuta jina langu kwa sababu majina yenyewe yalikuwa yako na shida kuyaona. Akaniambia wewe endelea kutafuta majina yako, jina lako ukishalipata mimi niko sawa, kwa sababu hawa watu nisumbua, nitakaa hapa mpaka nihakikishe haki yangu nimeipata. Baadaye nikatoka, nikarudi, nikakuta ameendelea kukaa, nikamwambia naenda nyumbani kunywa chai narudi. Ndani kama ya lisali moja nikapigiwa simu kwamba nije kwenye hicho kituo, kwamba mzee kazidiwa na ana shida zaidi. Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta kashapakiwa kwenye pikipiki anakimbizwa kwenye hospitali ambayo iko hapa karibu. Kuna dispensary cha mtu binafsi kipo karibu, lakini alipofika pale hali yake ikawa kidogo sio nzuri. Kabidi itafutwe bajaji Apelekwe Mongora, zahanati ya Mongora Ndege kwa sababu ni karibu.
Sawa, wakati ambapo umesema purukushani zimetokea na ulimkuta yupo katika hali mbaya, kuna neno lolote ambalo alilizungumza, ni neno la mwisho ambalo alilizungumza kwako?
Kati ya kitu ambacho alikisema na kikumbuka vizuri, alisema huu uchaguzi si wa haki kabisa, kwa sababu wananizuiaje haki yangu? Mimi ni mgombea na nastahili kuwa wakala, lakini nashangaa wa polisi kwa nini wananizuia. Hicho ndicho kitu alichoniambia, na akaniambia, Edson, huko unakoenda nenda kaangalia mawakala wengine kama na wenyewe wanasumbuliwa kama mimi. Ndio kitu kama hicho alichoniambia na nakikumbuka vizuri. Kwa sababu nilimkuta amekaa akaniambia nenda na wewe kule chini ukaangalie kama kuna mawakala, kwa sababu hapa sekondari vituo vilikuwa vingi sana.
Sawa, nyuma ya kamera ulitueleza kuwa pia wewe ni miongoni mwa wagombea nafasi ya ujumbe. Unaweza ukatuelewesha kidogo mchakato mzima wa uchaguzi kwa Longoni A ulikuwaje?
Ni kweli mimi ni mgombea na ni mgombea wa ujumbe wa kamati ya mtaa mchanganyiko, kwa sababu ndio kanuni inavyosema kwamba ugombea wa serikali ya mtaa wale watatu ni mgombea wa mchanganyiko. Binafsi uchaguzi ni wa hovyo sana. Mimi sikuwahi kuona uchaguzi ambapo kwanza majina hayajaandikwa kwa alfabeti. Yaani hayajapangwa kwa alfabeti, kwamba mtu anaweza akaja akajua jina lake atalikuta kwenye alfabeti, kama ni A au B au whatever C, yani majina yote yamechanganywa tofauti tofauti, kwamba katika kupoteza watu wasiyaone majina yao. Jambo la pili, kutoruhusu watu wa kwenda kuwasaidia watu wengine kutafuta majina yao. Hichi ni kitu ambacho kimeniumiza sana katika kichwa changu. Lakini kitu ambacho nikioji pale asubuhi nilipofika, kwa nini kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekaa hapa na wanaelekeza watu wao, lakini wengine wa vyama vingine walikuwa waruhusiwi? Uzuri huku Longoni tuligombea vyama viwili tu, Chadema na CCM. Viongozi wa Chadema wote walikuwa wanazuiliwa, lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wamekaa pale toka asubuhi mpaka hivi jioni tunarudi, tulienda tukawakuta. Mimi ndio hilo, lakini ni kati ya uchaguzi wa ovyo kabisa, ovyo sana. Asante sana.
Sawa, lolote ambalo unaweza ukamalizia kuhusiana na tukio la kumpoteza mpendwa wetu Mzee Modestus Timbisimilwa na namna uchaguzi ulivyokwenda, una lolote la kumalizia?
Jambo la kumalizia la kwanza, nilikuwa naomba mamlaka zinazohusika ziweze kulifuatilia hili jambo tena kiundani zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo lina vigugumizi vingi. Na jambo la pili, tusifanye uchaguzi kama vita. Maana huu ni uchaguzi wa kidemokrasia, na hivi ni vyama vya siasa ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria na katiba. Ibara ya 67 inazungumzia uchaguzi, na ibara ya 3 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia mfumo wa vyama vingi. Sasa tusifike huko katika kuanza kutishana na kusukumana, kwa sababu ni haki ya mgombea kuwa wakala, kwa sababu kura anazoenda kuzilinda ni za kwake. Ni hayo tu.
Asante sana.